Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uchunguzi wa BBC umebaini kuwa idadi ya vifo vya korona nchini Iran ni mara tatu zaidi ya idadi inayotajwa na mamlaka. Janga la korona limesababisha ongezeko la unyanyasaji na uonevu majumbani, hasa dhidi ya wanawake. Tutatazama nchini Kenya na sababu hasa za jambo hili.
Nikamwambia acha niamke tukae chini tuongee. Akaniambia yeye alikuwa ameamua kuniua ama yeye auawe.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Janga la korona bado linaendelea kutikisa baadhi ya mataifa duniani. Afrika Kusini imefikia takwimu kubwa za maambukizi katika vita dhidi ya virusi vya korona. Kumekuwa na maambukizi zaidi ya nusu milioni yaliyothibitishwa na kuifanya nchi hii iliyoathirika zaidi barani Afrika. Nusu ya maambukizi yote ya Afrika Kusini ni kutoka maambukizi yote ya Afrika ni kutoka Afrika Kusini. Nchi hiyo pia ni ya tano duniani kwa idadi ya maambukizi. Nchini Zimbabwe, nchi jirani na Afrika Kusini, kuna janga jingine linajongea ambapo kuna upungufu wa wafanyakazi wa sekta ya afya, huku idadi ya maambukizi nayo ikianza kuongezeka. Katika hospitali ya Parirenyatwa jijini Harare, wagonjwa wa korona wametakiwa kuondoka kwa sababu hospitali ina vitanda 30 pekee vya wagonjwa wa COVID-19. Pia kuna mgomo wa wafanyakazi wa afya ambao ulianza kabla ya janga la korona. Tumulike hali ilivyo duniani kote ya janga hili la korona. Kuna zaidi ya wagonjwa milioni 18 waliothibitishwa mpaka sasa duniani. Idadi ya waliopoteza maisha ni takriban watu 690,000 kwa mujibu wa takwimu kutoka chuo kikuu cha Johns Hopkins. Marekani ina idadi kubwa ya maambukizi milioni 4.6 na pia idadi kubwa ya vifo. Brazil inafuatia ikiwa na maambukizi milioni 2.7. India ndiyo ya tatu duniani ikiwa na wagonjwa milioni 1.8. Australia ambayo kwa kawaida imekuwa ikitazamwa kama taifa lililofanikiwa kudhibiti virusi vya korona tangu awali, lakini kama ilivyotokea katika mataifa mengine, mara tu baada ya kuondoa vikwazo vya kusalia majumbani, maambukizi yakaibuka na kusababisha mamlaka kukuna vichwa kutafuta hatua gani za kuchukua. Katika jimbo la Victoria, hali ya janga imetangazwa na amri ya kutotoka nje kuwekwa katika jiji kubwa la Melbourne. Wakati huo huo, idadi ya vifo kutokana na janga la korona nchini Iran ni kubwa mara tatu kuliko idadi inayotolewa na serikali. Hii ni kwa mujibu wa uchunguzi wa BBC. Takriban watu 42,000 wamefariki dunia kutokana na dalili za COVID-19, na hii ni kwa mujibu wa taarifa za kitabibu ambazo BBC imepenyezewa. Takwimu kamili kutoka Wizara ya Afya nchi hiyo inaonyesha kuwa watu 14,005 ndio wamefariki dunia. Wizara ya Afya imekanusha kutangaza idadi ndogo, ikisisitiza kuwa taarifa zake kwenda katika shirika la afya duniani WHO hazijapindishwa. Waziri Hamsin anatuarifu zaidi.
Alikuwa katika hali mbaya akijaribu kupata hewa. Kulingana na serikali ya Iran, Hussein Mollaei alikuwa mtu wa kwanza kuambukizwa virusi vya korona rasmi Februari 19. Ndugu zake ambao ni madaktari waliweka video hii kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya hapo, maafisa hawakuwa na budi ila kukiri kwamba raia wa Iran walikuwa wanafariki dunia kutokana na COVID-19. Lakini sasa imebainika kuwa kifo chake hakikuwa cha kwanza kutokana na virusi hivi nchini Iran. BBC imeshuhudia kile kinachoonekana kuwa nyaraka mbili rasmi za serikali. Zina taarifa kuhusu kila mgonjwa aliyefikishwa hospitalini baada ya kuambukizwa COVID-19 na pia wale wote wanaodhaniwa walifariki. Kwa pamoja zinaonyesha janga la korona lilianza mapema kuliko lilivyoripotiwa nchini Iran na hali ilikuwa mbaya zaidi kuliko maafisa wanavyosema. Kifo cha kwanza kilikuwa mwezi mmoja kabla ya maafisa kutangaza rasmi. Data zinaonyesha kuwa katika miezi ya Februari na Machi, vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 vilikuwa zaidi ya mara 10 kuliko maafisa walivyokuwa wakitangaza. Kwa ujumla, hadi tarehe 20 Julai, watu 41,952 wamefariki dunia wakiwa hospitalini.
Hii idadi ni mara tatu ile ya vifo rasmi iliyotangazwa na serikali. Nyaraka za siri ambazo BBC imepata kuona ni za kushangaza. Nyaraka hizo zina maelezo mengi ya kibinafsi na ya matibabu kama vile majina, anwani, nambari za simu na ikiwa walikuwa na historia ya ugonjwa wa kupumua au wa moyo. Kuna rekodi karibu nusu milioni zilizoorodheshwa katika nyaraka hizo mbili, na BBC imefanya juhudi kubwa kuzithibitisha taarifa hizo. Mfichuzi huyo ameiambia BBC kuwa kutoa habari hii ni hatari sana, lakini inafaa kufichuliwa.
Ninahatarisha maisha yangu kwa kuwatumia orodha yenye taarifa kuhusu maambukizi na vifo kutokana na virusi vya korona katika hospitali zote nchini.
Risking my life, I'm sending you the lists of coronavirus infections and deaths in all the hospitals of the country. I urge you to publish these figures as you see fit, so we can save some patients' lives.
Ninawasihi mchapishe takwimu hizi mnavyoona inafaa ili tuweze kuokoa maisha ya wagonjwa.
Je, ni kwa nini Iran inaficha hali halisi ya janga la korona? Janga hili lilianza wakati wa maandalizi ya uchaguzi wa bunge mwezi Februari. Ilikuwa baada ya uchaguzi huo ambapo maafisa waliweka vizuizi kadhaa kuzuia kuenea kwa virusi. Kwa kuwa uchumi tayari ulikuwa umeporomoka, serikali iliruhusu biashara kuanza kufunguliwa tena katikati mwa msimu wa masika. Viongozi wa jamhuri hii ya Kiislamu wana hofu kuwa taswira yoyote ya udhaifu inaweza kutumiwa na maadui zake. Labda ndiyo sababu walificha ukweli kuhusu athari halisi ya janga hili.
Taarifa hiyo imesimuliwa na Wazir Hamsin. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo pamoja na taarifa nyingine mbalimbali, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wajumbe wa baraza kuu la chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema wamepiga kura na kumchagua Tundu Lissu kuwa mgombea wao wa urais. Lissu ameshinda kwa asilimia 91 ya kura. Kamati kuu ya chama hicho pia imemchagua Salum Mwalimu kuwa mgombea mwenza wa urais. Jina la Lissu sasa litapelekwa katika kikao cha mkutano mkuu wa chama hicho ili kupitishwa na kutangazwa rasmi. Shirika la anga za mbali la Marekani NASA limesema enzi mpya ya safari za anga hizo imeanza baada ya kurejea salama kwa chombo cha kwanza cha kibiashara kwenda anga za mbali za kimataifa. Chombo hicho kiitwacho SpaceX kikiwa na marubani Doug Hurley na Bob Behnken kimetua kwenye mwambao wa Florida baada ya safari ya saa 19. Kampuni ya Microsoft imesema imedhamiria kununua shughuli za Amerika ya Kaskazini za programu tumishi ya TikTok. Tamko hili limekuja kufuatia mazungumzo na Rais Donald Trump ambaye alitishia kuipiga marufuku TikTok nchini Marekani. TikTok inakanusha tuhuma kuwa inatoa taarifa zake kwa serikali ya China. Jimbo la Victoria nchini Australia limetangaza hali ya janga na kuweka masharti makali zaidi tangu mlipuko wa janga la corona jijini Melbourne. Wakazi wamewekewa amri ya kutotoka nje usiku. Katika muda wa saa 24 zilizopita, maambukizi 671 na vifo 7 vimeripotiwa, idadi ambayo ni ya juu ikilinganishwa na maambukizi nchini humo. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Wanalinda kutokana na adui asiyeonekana katika jimbo la Victoria. Mamlaka zimechukua hatua za haraka na kutangaza masharti makali yanayodhibiti uhuru wa wakazi hapa. Bidhaa zimekwisha katika maduka ya jumla baada ya watu kununua kwa wingi wakijiandaa kwa masharti mapya, ikiwemo amri ya kutotoka nje usiku itakayotekelezwa kwa majuma 6.
I am declaring disaster across Victoria.
Natangaza kuwepo kwa janga kote Victoria, na hii itakuwa ni pamoja na hali ya dharura ambayo imekuwepo tangu hapo awali.
This means that police and others have additional powers can suspend
Hii ina maana kuwa polisi na wengine wana mamlaka na nguvu zaidi. Tunaweza tukasimamisha baadhi ya sheria za bunge kuhakikisha tunatekeleza kazi kama ipasavyo.
acts of the Parliament done.
Idadi ya maambukizi na vifo Australia ni ya chini ikilinganishwa na mataifa mengine mengi, lakini hali inayoshuhudiwa Victoria imesababisha wasiwasi kote nchini humo. Jumapili, maambukizi 671 yaliripotiwa, watu 7 walifariki dunia. Serikali ya jimbo la Victoria inasema kuwa hatua zilizokuwa zimechukuliwa kudhibiti kuenea kwa virusi zilikuwa zinafanya kazi polepole pole sana. Wakazi sasa watalazimika kukaa ndani ya kilomita 5 kutoka nyumbani na ni mtu mmoja tu anayeruhusiwa kwenda madukani kila siku. Shule na vituo vya watoto pia vitafungwa.
In Melbourne,
Hapa Melbourne hali tunakabiliwa nayo ni kwa sababu watu hawakuzingatia karantini vilivyo.
now didn't quarantine,
Kwa hivyo lazima tuhakikishe karantini inafuatwa ili kudhibiti virusi hivi. Na bila shaka maeneo kama magharibi mwa Australia wamefunga mipaka yao na hawamruhusu mtu yeyote ndani, labda tu walio na vibali spesheli kama wanasiasa au jeshi ndio wanaruhusiwa.
Jijini Melbourne, watu wanajaribu kuzoea maisha kama yalivyo sasa, huku nchi hiyo ikianza kutekeleza masharti makali zaidi yanayofuata idadi kubwa ya vifo tangu mlipuko wa janga. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Janga la korona limesababisha ongezeko la matukio ya unyanyasaji na uonevu majumbani duniani kote, hasa dhidi ya wanawake. Shirika la haki za binadamu la Amnesty International linasema wanawake wawili kati ya watatu hukabiliwa na unyanyasaji na kupigwa katika kipindi hiki ukilinganisha na mwanamke mmoja kati ya watatu kabla ya janga la korona. Ongezeko la ghafla nchini Kenya limesababisha Rais Uhuru Kenyatta kuamrisha uchunguzi mapema mwezi huu. Takwimu rasmi za serikali zinaonyesha unyanyasaji kwa misingi ya jinsia umeongezeka kwa 7% wakati wa janga la korona ikilinganishwa na hali ilivyokuwa mwaka jana. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi amezungumza na watu walioathirika katika kaunti ya Makueni. Taarifa hii inaweza kuona habari za kusikitisha.
Wiki chache zilizopita, Purity alikuwa na mikono yake miwili kabla ya kushambuliwa na mumewe. Alikuwa amekimbilia nyumbani kwa babake baada ya ugomvi, lakini mumewe alifuata huko akidai kutafuta suluhu. Alimshawishi babake Purity kumruhusu azungumze naye, lakini alikataa na kujifungia chumbani mwake na kulala.
Mi saa 6 ya usiku ndo nilistukia ako kwa room yangu. Alianza na kuninyonga. Nikamwambia acha niamke tukae chini tuongee. Akaniambia yeye alikuwa ameamua kuniua ama yeye auawe. Ndipo alianza kunikatakata. Nikatakata kichwa, akanikatakata mikono. Kutoka hapo sijui kulienda aje, nilijipata hospitali nikiwa sina mikono.
Mwanamume huyo anaripotiwa kushambuliwa na umma hadi kufa. Purity sasa anapata matibabu na ushauri nasaha. Ukatili dhidi ya wanawake umeongezeka nchini Kenya, hasa wakati huu wa janga la korona, huku takwimu za serikali zikionyesha kuwa wanawake 4 kati ya 10 wameathirika. Hapa ndipo wakazi wa Makueni huja kuripoti visa vya ukatili wa kijinsia, na nipo pia mahali ambapo waathiriwa huja kupokea ushauri na matibabu, na anaarifiwa na wahudumu hapa kwamba kila baada ya siku 2 huwa wanarekodi tukio jipya. Uongozi wa kaunti hapa Makueni umezindua makao salama ili kuokoa wanawake ambao wanaishi katika mazingira ya ukatili. Hapa tunakutana na mwanamke huyu aliyekimbilia usalama baada ya kupigwa na mmewe. Ili kulinda usalama wake, tunaficha sura na sauti yake.
Alinipiga sana nikiwa namlisha huyu mtoto. Alipoona kuwa hajanipiga ya kutosha, alienda nje na kuchukua fimbo. Alirudi ndani, akafunga mlango na kunipiga. Nilijaribu kumtetea mtoto wangu kwa kumkinga kwa kutumia mwili wangu. Niliona heri nife nikimkinga. Hapa chakula tunapata, tunaoga bila shida, tunajihisi kuwa huru na bila wasiwasi.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, masharti yaliyowekwa kuzuia maambukizi ya korona yamesababisha maisha kuwa magumu kwa wanawake hasa nyumbani. Ukosefu wa ajira na changamoto za kiuchumi zimesababisha hali kuwa ngumu kwa familia nyingi. Makao salama kama haya ni mojawapo ya hatua zilizochukuliwa na serikali ya kaunti ya Makueni kulinda wanawake.
Tulifikiria sana tutaiweka wapi, kwa sababu haiwezi ikawekwa mahali popote pale, mahali hapana usalama. Kwa hivyo tukaonelea, tukatafuta, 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 tukapata mahali ambapo kuna hospitali, kwa sababu ikiwa mama ama amekuja ama mtoto amekuja amedhulumiwa, lazima apate usaidizi wa madaktari. Tukaangalia tukaona iko karibu na police station.
Uchunguzi wa kitaifa kuhusu visa vya ukatili dhidi ya wanawake umeanzishwa kama alivyoamuru Rais, matokeo yakitarajiwa kutoa mapendekezo yatakayochangia kutafuta suluhu hasa kuhusu usalama wa wanawake nyumbani. Ferdinand Omondi, BBC, Makueni.
Naam, tuzungumzie swala hili kwa kina sasa. Tuungane na mkuu wa waendesha mashtaka au mwendesha mashtaka mkuu nchini Kenya, Bwana Noordin Haji akiwa Nairobi. Karibu sana Bwana Haji. Tumesikia taarifa hiyo ya Ferdinand Omondi. Wanawake watatu, wawili kati ya watatu wanaathiri zaidi ya 50% hiyo. Ongezeko hili mnaliona katika vyombo vya sheria, hizi kesi zinafika mahakamani?
Naam, kwa hakika kuna kesi nyingi ambazo zimeongezeka tangu janga hili la COVID kuanza. Na si masuala tu ya yani si masuala peke yake ambayo yanakabiliana na hili swala la wanawake kudhulumiwa na waume wao, bali huwa tumeona uongezefu wa tumeona zaidi ya kwamba imeongezeka kwa hakika.
Kutokana na janga la corona. Kwa nini Noordin Haji, kwa nini hali hii imefika hapa ilipofika?
Na
Maana yake kwamba adhabu inayotolewa haitoshi. Tumeona huyo mwanamke amekatwa mikono.
wajua, kwanza jambo ambalo linachotupa changamoto hapa tuseme Afrika Mashariki ama Kenya kwa haswa ni masuala ya utamaduni na kufuata mila na utamaduni, na kwamba watu wengi wanaona si sawa kwa mwanamke kwenda kustaki mume aliyomdhuru ama aliyomkosea. Kwa hivyo hiyo inatuletea sisi sana changamoto ya kwamba hatupati yale maelezo na watu huwa hawaji kujileta mbele kuleta ufahamisho kwa vyombo ya serikali ama kwa polisi ama kwetu sisi kama wakuu wa mashtaka. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kubwa sana sisi kuweza kubadilisha huu mtindo. Kwa hivyo
Lakini kipi kinafanyika kuhakikisha kwamba tumeona kuna kituo cha watu kwenda, lakini kuhamasisha na kuelimisha jamii kwamba hizi mila na utamaduni zinaathiri maisha ya watu.
naam, inaathiri sana na imekuwa ya kwamba imebidi sisi kama serikali kujaribu kuleta shirika ambazo sisi za serikali kuja kutusaidia kuhamasisha Wakenya ili tuweze kuwaeleza na kuweza kuwafahamisha kwamba kunazo sheria ambazo zinaweza kuwasaidia.
Bwana Haji, najua muda unatupa mkono, lakini zinapofika hizi kesi mahakamani adhabu zake huwa ni nini hasa? Maana inawezekana adhabu ni ndogo sana watu wana.
Yani, inategemea, kuna vifungo ya hali ya juu kama miaka 15 kwenda juu, na kama mtu ameuawa huwa ni either ni kifo ama kifungo cha maisha. Kwa hivyo
Nashukuru sana Noordin Haji, mwendesha mashtaka mkuu huyo wa Kenya. Shukrani sana kwa muda wako, umetupa mkono, lakini nadhani ni jambo ambalo tungeweza kulizungumza kwa kirefu zaidi. Asante sana.
shukrani.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Tanzania imepiga marufuku mipango, uandaaji, uhamasishaji na kusaidia maandamano kupitia mitandao kwa kupitia sheria mpya ya mawasiliano ya kielektroniki na posta iliyoanza kutumika mwezi mmoja uliopita. Kwa mujibu wa taratibu mpya katika sheria hii, watoaji wote wa maudhui ya burudani, mafunzo ya elimu na dini watatakiwa kupata leseni kutoka mamlaka husika. Katika orodha inayosimamia maudhui hayo, itakuwa kinyume cha sheria kushirikisha taarifa mtandaoni za mlipuko wa magonjwa yanayoambukiza bila kibali cha serikali. Na pia sheria hii imeondoa kanuni zinazosimamia maneno ya chuki mitandaoni kwa misingi ya jinsia. Sheria hii sasa imezuia watumiaji binafsi na watoa huduma mitandaoni kuchapisha maudhui yanayohusiana na kupanga, kuratibu, kuhamasisha au kuitisha maandamano, matembezi yanayofanana na hayo yanayoweza kusababisha kuvunjika kwa amani au vurugu kwa umma. Sheria hii inachukua nafasi ya sheria ya mtandao iliyokuwa na utata iliyokuwepo mwaka 2018. Sheria hii inazitaka chini ya sheria mpya baadhi ya biashara na makampuni kuwa na leseni, mfano wauzaji wa dawa ambazo hazijatolewa maelekezo na madaktari na virutubisho vya afya. Kupata leseni, mtumiaji wa mtandao lazima awe na sifa kadhaa na ada kadhaa za kulipa. Miongoni mwa hizo ni kuwa na kitambulisho cha TIN namba na sera ya uhariri.
Mwombaji alipe ada na kuomba leseni ambayo ni dola 43 za Kimarekani. Malipo ya awali ya leseni ni dola za Kimarekani 430 na ada ya leseni kwa mwaka ni dola za Kimarekani 430 vile vile. Na kukiuka masharti ya adhabu yake, faini ni dola 2145 na kufungwa gerezani au vyote viwili kwa wakati mmoja. Tujiunge sasa na Jebra Kambole, yeye ni wakili akiwa jijini Dar es Salaam. Karibu sana Jebra. Sheria hii mpya ina tofauti gani na ile ya mwaka 2018?
Kimsingi kuna vitu kadhaa ambavyo ni tofauti. Kwanza kabisa hii sheria ya sasa, hii kanuni za sasa zimekuja kutoa tafsiri sahihi au kuonyesha kwa namna gani watu wanapaswa kuwa na leseni kwa kuunda kifungu cha 4, lakini pia ni sheria ambayo imekuja kutoa madaraja mbalimbali ya leseni. Kwa hiyo kuwataka watu ambao wanatumia mitandao kuwa na leseni za madaraja mbalimbali, lakini pia imekuja kufafanua au kuweka upana zaidi kwenye maana ya maudhui ambayo yanazuia mtandaoni kwa kuweka jedwali la pili kwenye kanuni hizi za sheria. Kwa hiyo ni vitu kadhaa ambavyo vimeongezwa, lakini kimsingi bado imekuwa ni sheria kandamizi.
Kwa hiyo ni ufafanuzi wa sheria ambayo ilishatoka. Ukiangalia imeanza kutumika mwezi uliopita. Kwa nini inaonekana sasa watu ndio wameshtukizwa sasa hivi?
Kimsingi hizi kanuni wakati zinaundwa hakukuwa na ushirikishwaji mkubwa wa wadau kutoa maoni yao, ambao wadau wangekuwa tayari wameshajua kwamba kuna kanuni mpya zinakuja. Lakini ilipofika tarehe 17 mwezi wa 7 2020 ndipo kanuni hizi zimetangazwa kwenye gazeti la serikali na zimeanza kuonekana mtandaoni kama wiki moja iliyopita. Kwa hiyo bado imekuwa ni kanuni ambazo mpya na zinatoa vitu ambavyo bado vinahitaji uelewa mkubwa sana kuweza kuvitambua na kujua mipaka ya namna gani watu waweze kuishi mitandaoni.
Naam, na tunafahamu kabisa swala la mitandao ni swala mwiba sana na swala ambalo limezua utata mwingi. Sasa madhara ya sheria au kanuni hizi mpya au manufaa yake ni yapi?
Madhara, mimi naona madhara ni makubwa sana kuliko manufaa ya hizi kanuni mpya, kwa sababu kwenye takwa la leseni inaonekana sasa kila mtu ambaye anatoa maudhui mtandaoni anapaswa kuwa na leseni. Sasa watu wangapi wanatoa maudhui mtandaoni ni jambo ambalo ni kubwa sana, na kila mtu sasa inaonekana anapaswa kuwa na leseni, sio wanahabari tu. Lakini pia jambo jingine ni namna ambavyo unaweza ukampa mtu leseni na kumnyang'anya leseni. Hakuja kuwa na mfumo mzuri wa kunamna kutoa tuhuma za mtu kwamba mtu gani amekosea, asikilizwe na aweze kuamliwa. Lakini TCRA imekuwa ni mamlaka ambayo yenyewe inakutuhumu, yenyewe inaendesha kesi, yenyewe inakusikiliza, yenyewe inatoa maamuzi, jambo ambalo inakuwa mwisho wa siku kwenye haki za msingi za kumsikiliza mtu zinakuwa bado zinatoa mashaka. Lakini la mwisho kabisa ni kuhusiana na maudhui mtandaoni yanayokatazwa. Ni maudhui ambayo yamekuwa ni mapana sana kiasi kwamba hakuna mpaka sahihi. Kwa mfano, taarifa za uongo, taarifa ambazo ni za uzushi, zote hizo zimekuwa ni jinai sasa.
Nashukuru sana Jebra Kambole kwa kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja. Muda wetu umetupa mkono, lakini shukrani sana kwa kutolea ufafanuzi kuhusiana na kanuni na sheria hizo mpya nchini Tanzania. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Tutakuwa tena hewani kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya usiku huu, na watakieni usiku mwema. Usikose kuungana nasi tena kesho. Jina langu ni Salim Kikeke. Usiku mwema. Alamsiki.